يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Mashaallah, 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 mashaallah.
Assalamu alaikum.
Yatakikana wazazi mumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya maamuzi alipofanya msichana wenu, na nyinyi pia mlikubaliana maamuzi yake na mkamkabidhi kwa ustadhi. Na alhamdulillah leo hiyo furaha si ya ustadhi peke yake, si ya msichana peke yake, bali na nyinyi pia mnafurahika na sisi pia tumefurahika. Vile vile ya tatu, ndugu zangu, ni kwamba hii juhudi ambayo inafanyika si juhudi ndogo, haswa kwa walimu. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu wenye kuonewa wivu ni watu wangapi? Wawili, sio? Mmoja ni nani? Na wa pili aliyesoma Qur'ani. Huyu ndiye mtu wa kuonewa wivu. Sasa hii ndio atakana nyinyi muone wivu sasa. Muone Nusaiba wivu ya kwamba amefanya nini? Amemaliza Qur'ani. Kwani amemaliza? Na mimi pia si wivu wa uhasidi, wivu ule sasa kwamba tufanye nini? Na sisi pia tufikie hapo. Au sio? Leo twala keki ya Nusaiba, kesho tutakuja kula keki ya mwingine, ama sivyo? Kwa hivyo inshallah na nyinyi pia mfanye bidii. Shukran, jazakumullah khair.
Nakumbuka mara ya kwanza mwanzilishi akianzisha hili jambo, na tujui kama yuko ama hayuko, lakini tunajua anapata yale ambayo kwamba yanaendelea katika khairi yote ambayo kwamba yanaendelea hapa anayapata. Na hii inaonesha nini? Inaonesha ikiwa nyoyo ya mtu ikiwa safi, Allah subhanahu wa ta'ala hutia baraka ndani ya jambo lile ambalo kwamba analifanya. Wote hawa Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha pia hakuna kitu ambao kwamba ni nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bora wewe nia yako tu ikiwe sawa sawa. Wewe nia yako kwanza na ukuwe na bidii na juhud, Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia njia pahali ambapo kwamba hakuna njia. Wale bakia ambao kwamba walikuwa pamoja katika hii safari na Nusaiba, na wao vile vile wasikufe moyo. Usikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo dada yako amemaliza, mwenzako amemaliza, na wewe insha Allah ukiweka bidii na juhudi, na wewe uweke ufanye hili jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlasan lillah, wewe tafuta ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, fanya bidii ili uweze kumaliza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia na wewe vile vile utakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba kuna siku tutakaa hapa tena kuweza kutoa shukrani zetu na vile vile kuweza kukupongeza na kuwapongeza walimu kwa kazi kubwa ambayo kwamba inafanyika. Hakikisheni wakati unamfikiria mwalimu, ukimuona mwalimu mfikirie vizuri. Wakati unamzungumza mwalimu mzungumze vizuri, naye Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea yale mazito ambayo kwamba unayapata katika masomo yako, na utapata baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala na mambo ambayo kwamba unatarajia kama kumaliza Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala atakutilia tawfik.
Kwa kila mmoja ambaye kama anahifadhi Qur'an, hakika Qur'an hii unapohifadhi, hakikisha umeihifadhi kwa kuitendea kazi. Usihifadhi kwa kuitwa tu hafidha mahafidha, hilo peke yake halitoshelezi.
Linalotosheleza ni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala inaangaliwa mizani. Je, uliifanyia kazi ama haukuifanyia kazi? Kwa hivyo unapohifadhi Qur'an, tambua kwamba hii ni amana nzito, ni amana adhima. Kadhalika kwa wazazi, mzazi kutambua kwamba amana hii aliyomjalia mtoto wake, anatakiwa yeye ndio kiongozi na muongozo wa kumuongoza mwanaye, pamoja na kwamba mwanaye amehifadhi Qur'an. Maanake yule mtoto bado anabaki kwamba yeye ni raia wake na ataenda kuulizwa kuhusiana na kile alichoamrishwa yeye kukichunga. Allah ajalie kwamba Nusaiba awe ni mwenye miongoni mwa wale ambao kwamba atakaowaviza watoto wazazi wake taji, na ajalie wazazi wake baraka, na ajalie wazazi wake neema tofauti tofauti, ajalie kwamba yeye atakuwa mwema kwa wazazi wake na atakuwa mtiifu kwa wazazi wake baada ya Mola wake na baada ya mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mi kubwa ni kwamba ni pongezi kwanza kwa Nusaiba, pongezi kwa wazazi wake, pongezi kwa walimu wake, na bidii zaidi kwa wale ambao kwamba wamekaa wakamshuhudia Nusaiba, na wafanye bidii waweze kuhitimisha Qur'an, wahifadhi kwa moyo sawa na kwa vitendo. Assalamu alaikum.
Mashaallah, madam alikuwa anaonyesha kwamba anapenda Qur'an. Ile tunasemaga wanafunzi wengi kwamba tunasoma kwa ile tu kusukumwa. Mashaallah, Nusaiba kumsukuma ijakuwa ngumu vile. Imekuwa rahisi kuliko wengine. Walillahi alhamd. Kwa sababu gani? Tayari mtu anapenda. Mashaallah, mimi nataka tu kurudisha shukrani kwa kila mtu ambaye kwamba amejalia safari yetu kuwa rahisi. Kwa wale wako hapa na wale hawako hapa. Na wale wanafunzi ambao kwamba wamebakia, we are looking forward to a day that tutakuwa tumekaa hapa na wewe ndio utakuwa unamaliza Qur'ani yako. Kuna wanafunzi walikuwa wakati huo na sasa hivi hawako. Mimi ningeomba inshallah the next time mwanafunzi mwingine anamaliza, wewe patikana. Na wanasema patikana kwa hiyo safari. Na pia ustadh, mtaniruhusu ni wa congratulate wale mahafidha wetu ambao kwamba wako na sisi mpaka sasa. Walimaliza Qur'an na kwa sasa wako hapa. Alhamdulillah, kuna wale wengine ambao kwamba hawako pia. Kitu inanifurahisha ni kwamba wale mahafidha wengine kila mtu anasoma. So Nusaiba, kuna standard ambao kwamba imekuwa set kwamba mahafidh, you have to keep up to the standards. Jua kwamba watu watakuangalia kwa macho mengine. Makosa yako ndogo itakuwa ni makosa makubwa mbele ya macho ya watu. Wewe ukifanya kitu watu watahesabu ndiyo dini. Watataka kila mtu mwingine akosee isipokuwa wewe. You will be judged harshly. Lakini ni ukae ukijua hiyo ndio dhima ambayo kwamba watu wamebeba dini, wameibeba. Na ni lazima tukubaliane na vile tuko. Sisi ni binadamu, lakini makosa yetu hatuyafanyi jahran. Tunatubu kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo kwamba watu hayaoni, na tunajiweka kwa satra ya Allah. Na Nusaiba, vaa vazi la mtu ambaye kwamba amehifadhi Qur'an, kama alivyokuwa Mtume wa sallam alipoulizwa mke wake kumhusu akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake ni nini? Ni Qur'an. Kwa hivyo Nusaiba, ukikuwa na tabia ya Qur'an, Mwenyezi Mungu ataendelea kukunyanyua daraja. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, Allah anainua kupitia hichi kitabu watu, wayadau bihi akharin, na wengine Allah anawaweka chini. Tunaomba Allah akuhifadhi, akusailishie kwa kazi ambayo kwamba ndo inaanza sasa ya murajaa.
Nashukuru alhamdulillah, Allah ametufanyia wepesi kupitia kwa walimu na binti yetu Nusaiba kuweza kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Baadhi wanaona kwamba haina thamani kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini kitu ningependa kuelezea wanafunzi na wazazi na walimu, jambo muhimu sana ni subra, na hakuna mtihani kubwa kama subra. Manake hujui unasubiria nini, utakutana na nini. We mtu akikwambia we subiria tu, hapo amekuacha ukihang. So subra muhimu inshallah, kwa mzazi na vile vile kwa wanafunzi. Kwa hivyo ukisubiria matokeo utafanya nini? Utafurahia inshallah.
Na ya mwisho kabisa, napenda kuwapongeza wazazi ambao kwamba imekuwa ni safari kwao pia, haijakuwa rahisi pia kwao, na tunaelewa kama wazazi, kuna wakati mzazi anaona uzito katika mtoto wake, labda anaona ile kuwekewa uzito katika masomo yake, labda wakati fulani anapata kichapo kidogo, lakini baada ya shida inakuwa ni nini? Baada ya shida inakuwa ni faraja.
Na hivyo hivyo ndo tunawaombea ndugu zetu ambao kwamba wako katika hali ngumu kule Palestine, kule Gaza. Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia uwepesi baada ya nini? Ya uzito. Kumaliza Qur'an si kazi, lakini kujalia ile Qur'an iweze kubaki katika nyoyo ndo kazi nyingine. Kwa hivyo inshallah mumpatie support msichana wenu kule nyumbani pia vile vile aweze kukaa kama watu wa Qur'an, na nyinyi vile vile mumpatie nguvu katika hiyo safari ambayo kwamba ameimaliza, lakini kana kwamba ameianza.
يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان، وليس أعلى شان من حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان، وليس أعلى شان من حملة القرآن.